Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 11 mwaka 2023, siku nzuri kabisa, siku ya Alhamis. Kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni bima ya afya kwa wote sasa dhahiri, Watanzania milioni 15.8 kulipiwa, wabunge wampongeza Samia, mfuko maalum kugharamia, wasiojiunga kuadhibiwa, wananchi ruksa kulipa kwa kudunduliza. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. UJERUMANI yaomba radhi ukatili wa wakoloni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Nape, wananchi wataelezwa kodi zinavyotumika. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Habari Leo ni mahakama yazisikiliza hoja 6 kupinga Sabaya kuachiwa. Habari katika ukurasa wa 4. Dereva gari la shule mbaroni kifo cha traffic. Habari katika ukurasa wa 4. NMB CRDB zaendelea kung'ara sekta ya fedha. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika spika atoa ushauri malipo kwa wenza viongozi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Watoto wa kiume waongoza vifo chini ya miaka 5. Habari katika ukurasa wa 7. Mjane wa bilionea Msuya aendelea kujitetea. Habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika mshauri wa kodi kortini hasara ya milioni 119 TRA. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vipodozi pombe kulipa bima ya afya, mswada sheria ya bima kwa wote, wataja pia fedha za michezo ya kubahatisha, vinywaji vyenye carbon na ushuru wa miamala ya kielektroniki. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mafao kwa wenza wa vigogo gumzo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Sintofahamu vibali chopa ya Chadema. Habari katika ukurasa wa 5. Toleo maalum kibarua mbele ya Rais Mwinyi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kesi ya mke wa bilionea Msuya Miriam ahitimisha siku 6 za ushahidi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Makonda atoa agizo la CCM kwa Majaliwa. Habari katika ukurasa wa 3. Simulizi mauaji ya Imran Kombe, polisi awakaanga wenzake kizimbani, wahukumiwa kifo. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Viongozi mataifa makubwa duniani wapishana Afrika. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Alhamisi ya leo. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni UJERUMANI yaomba radhi wa Tanzania. Ni baada ya Rais Steinmeier kujionea makosa ya ukatili wa mauaji ya wanajeshi wa nchi hiyo, vita ya Majimaji, atamani mazungumzo. Habari katika ukurasa wa 4. Muswada bima ya afya bungeni kwa kishindo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Askofu amsifu Samia ushindi watulia IPU. Habari katika ukurasa wa 4. Makonda wapa maelekezo Majaliwa waziri Silaa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Tanzania mwenyeji mkutano mkubwa wa dunia kufanyika Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 10. Bei ya petroli diesel ahueni jijini Dar. Habari katika ukurasa wa 4. Guterres, kuna hatari ya kutanuka mzozo wa Gaza. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika LSF kuimarisha utoaji msaada kwa kisheria. Habari katika ukurasa wa 10. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vilevi, kamari, simu msingi, bima ya afya, asiye na bima hapati leseni ya udereva, pasipoti, laini ya simu, aruhusiwi kidato cha 5 NIDA. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mafao wenza wa vigogo yashtua LHRC, Askofu Munga wang'aka, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Makonda, ukiitwa mstaafu pumzika, acha kupaza sauti, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni mke wa bilionea Msuya aweka wazi mgawanyo hisa za kampuni, habari katika ukurasa wa 4. Hoja sita Jamhuri rufani kupinga kuachiwa Sabaya, habari katika ukurasa wa 4. Ukurasa wa 5 wa gazeti hili umeandika mikopo makundi maalum ya rejea na utaratibu mpya. Lakini pia ukurasa wa mbele wa gazeti hili umeandika Lukaku kubakizwa AC Roma, habari katika ukurasa wa 21. Simba Yanga Sports Club hatari hapa, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni CCM yatoa agizo zito kwa mawaziri, asiyetekeleza kuchukuliwa hatua, yarusha dongo kwa Mbowe Lissu, habari katika ukurasa wa 3. Wauguzi Tabora watuhumiwa kuomba rushwa wajawazito, kamanda wa TAKUKURU aeleza kila kitu, habari katika ukurasa wa 2. Bei ya mafuta ya shuka, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Mkataba wa serikali DP World uko vizuri NCCR, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Watano wafariki ajali boti mto Rufiji, 8 waokolewa, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Watu watano wamefariki dunia, wawili wakiwa hawajulikani walipo baada ya boti waliokuwa wakisafiria kuzama katika kingo za mto Rufiji. Boti hiyo ilikuwa ikitokea wilaya ya Mafia mkoani Pwani, ambapo watu 8 waliokolewa wakiwa hai katika ajali hiyo. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika mswada bima afya kwa wote watu wa bungeni utawanufaisha Watanzania milioni 15.8, habari katika ukurasa wa 4. Serikali inavyoandaa wazawa kwa ajira sekta ya gesi na mafuta, habari katika ukurasa wa 12 hadi ukurasa wa 13. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Tulitazame sasa gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Chama cha Mapinduzi cha washukia mawaziri. Waziri Mkuu Majaliwa atakiwa kusimamia kumaliza migogoro ya ardhi nchi nzima ndani ya miezi 6. Mawaziri watakiwa kupeleka ripoti ya utekelezaji shughuli zilizo chini ya ilani ya chama kila baada ya miezi 3. Makonda ahaidi kusimamia madhubuti maelekezo ya Rais Dr. Samia katika kuleta maendeleo kwa Tanzania. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Dr. Mwinyi, mpango wa kuifungua Pemba unakwenda vizuri. Habari katika ukurasa wa pili. Shilingi bilioni 13 kujenga stendi ya mfano Geita mjini. Habari katika ukurasa wa 3. Kampeni ya Tumewasikia Tumewafikia yazinduliwa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bima ya afya kwa wote yagusa wasiojiweza, sasa kupewa bima ya afya bure. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga siku hii ya leo. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni dabi inafia hapa Jumapili ya Simba. Kati ya michezo 36 ya ligi waliokutana Jumapili tangu ligi hiyo imeanzishwa mwaka 1965, Simba imeshinda mara 10, Yanga 7 na michezo 19 ni sare. Kumbuka huu ni mchezo wa dabi ya Kariakoo utakaopigwa Jumapili Novemba 5 saa 11 kamili jioni. Vinara wa mabao ni Stephane Aziz Ki kwa upande wa Yanga, wakati Simba ni Jean Baleke, wote wakiwa na mabao 6. Hebu sikieni mkwara sasa. Habari hii ikipambwa na picha ya Saka, mzuka wa gofu na mwanaspoti, kocha wa watu maarufu, anasema alianza kama kedi, lakini undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 11. CAF wasema wakubwa ni hawa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Matokeo ligi kuu bara ni Azam FC 3 Mashujaa 0. Ligi kuu bara kesho Ijumaa ni Mtibwa vs JKT Tanzania, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Gazeti Habari Leo limeandika Yanga yawania tuzo Afrika, Taifa Stars yawania timu bora ya taifa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Serengeti yaidhamini Simba kwa bilioni 1.5. Azam yavunja mwiko Kigoma, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Chinbiz afunguka kuhusu watayarishaji wa nje, habari katika ukurasa wa 21. Mkurugenzi Geita amtaka Morocco kujieleza, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, habari za michezo na burudani. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe limeandika Simba Yanga hatari hapa, kila upande unatakiwa kuongeza umakini ili kuepuka, habari katika ukurasa wa 23. Tanzania Yanga zawania tuzo, habari katika ukurasa wa 23. Roma kumbakiza Lukaku, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, habari za michezo na burudani. Ninalo gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenyewe limeandika Yanga kuwania tuzo klabu bora Afrika, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Azam FC yamaliza hasira kwa Mashujaa ya watandika 3-0 Kigoma. Coastal Union yalazimishwa sare 0-0 na Namungo Mkwakwani, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti wa Machinga. Lakini pia ninalo gazeti Tanzania Leo ukurasa wake nyuma, Spoti Tanzania Leo lenyewe limeandika tuzo Afrika, Yanga Sports Club ya tikisa Diarra sahani moja na Onana Mendy, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba Sports Club ya lamba mkataba wa bilioni 1.5. Da Dilunga aumia tena, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Shime sasa macho kwa Togo WAFCON 2024. Diaz aomba msaada kutekwa baba yake, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Azam yarejea tatu bora, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo nakamilisha urukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania siku hii ya leo, siku ya Alhamis. Asante kwako tuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.